Naitwa Frank Lusawa, ni katibu wa mashindano kutoka katika chama cha kuogelea and competition secretary. Mashindano ambayo yametamatika siku ya leo ni mashindano ya wazi ya kuogelea ambayo yanahusisha wachezaji ambao wanatoka kutoka kwenye vilabu mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini ndani ya nchi. Ni mashindano ambayo yameisha kwa mafanikio mazuri kwa kuona vijana wengi ambao wameweza kuvunja rekodi zao na kuvunja rekodi za watu wengine. Hii ni kuonesha namna gani jitihada wanazifanya huku wakiwa kwenye mazoezi, na pia vijana wanaonesha namna gani wanaweza kujituma. Pia inatoa picha ya kitu gani ambacho makocha wanakifanya, kwa sababu ni jitihada kubwa ambazo zinaonekana kupitia matokeo. Pia tunaangalia namna gani ambavyo hawa vijana watatuwakilisha vizuri kwenye mashindano mbalimbali ambayo yatafanyika katika zoni yetu Kenya, Afrika na pia nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo yote ni mjumuisho wa maandalizi ya mashindano ya nje. Mchezo wa kuogelea ni mchezo binafsi wa mtu, kwa hiyo ile kuvunja rekodi kwake ni mafanikio. Maana yake muda wake anakuwa ameufanyia kazi. Vile vile hata kama hajashinda, lakini kama ameweza kushusha muda wake lakini hajashinda chochote, hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa mchezaji, kwa sababu inaonyesha kitu gani ambacho alikuwa anakifanya kwa kipindi chote cha mazoezi. Nipende tu kuwahimiza watu mbalimbali kuweza kufika kuangalia mashindano mbalimbali haya ambayo yanakuwa yanajitokeza nchini, kwa sababu sio mchezo ambao kama watu wanavyosema ni watu matajiri. Sio kweli, kwa sababu mazoezi yanafanyika sehemu yoyote, yanafanyika. Watu siku hizi wanatoa swimming pool zao kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo hayo mawazo ya kusema kwamba huu mchezo ni ya watu ambao wana pesa, waanze kuyafuta kichwani. Hicho ni kitu ambacho naweza kuwasihi watu wengine ambao hatujakuwa nao na wanaogopa huo mchezo.
Mashindano haya ni Open Championship, ambapo katika Open tunaanza na age 9 na kuendelea, na watu hawashindani kwa clubs, wanashindana wenyewe individual. Kwa hiyo hata awards tunatoa kwa ajili ya individuals, na yamekuwa nimesema mafanikio makubwa sana. Mwaka jana tulipata watoto 179, mwaka huu tulipata 194. Kwa hiyo idadi inaongezeka.
Sawa, mara baada ya mashindano haya nini ambacho mnakiangazia?
Sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya Africa Aquatic Zone 3 ambayo yatafanyika nchini Kenya mwezi wa 10. Kitu kikubwa ambacho nimekiona ni jinsi gani ambavyo kazi zinafanyika vizuri na coaches, na watoto wengi wamevunja rekodi za mashindano, lakini vile vile tumeweza kupata national records mpya ambazo zimeonyeshwa na wachezaji wetu. Kwa hiyo natumaini kwamba haya walioonyesha leo ndio nitakayokutana nayo Nairobi katika mashindano ya Africa Aquatic Zone 3.
Sawa, wanakwenda Nairobi lini?
Tunaondoka tarehe 14 mwezi wa 10 na kurudi ni tarehe 19 usiku.
Naombea waogeleaji waendelee kujituma kwenye mazoezi, waendelee kupambana, manake tayari tumeshachagua timu ya taifa itakayokwenda kushiriki kanda ya tatu ya Afrika Mashariki na Kati Oktoba kule Nairobi. Kwa hiyo tunawahimiza waendelee kuogelea, lakini pia kuna mashindano ya National Open Water Championship kuogelea kwenye maji ya wazi kama bahari, mito. Haya yatafanyika kwenye bahari Oktoba mwezi tarehe 12. Kwa hiyo tunategemea tuona waogeleaji wapambane, lakini pia kuna opportunity kwa wale waogeleaji wastaafu na wale ambao wanaogelea kwa mazoezi. Kuna mashindano tunaita Masters Championship ambayo pia yatafanyika mwaka huu. Kwa hiyo mchezo wa kuogelea unaendelea kukua na mambo mengi yanakuja kwenye uogeleaji.
Mashindano ya kuogelea katika mito na bahari. Haya ni mashindano mapya bila shaka.
Mara ya kwanza yalifanyika Zanzibar mwaka jana, lakini kwa Tanzania bara haya ni mashindano ya kwanza ambayo yatafanyika Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kuanza kukuza vipaji na kuondoa dhana kwamba kuogelea lazima uogelee kwenye swimming pool, lakini tunaanza kuhimiza watu waweze kuogelea kwenye bahari, mito, maziwa.
Ili kupromoti mchezo wa kuogelea nchini. Ni moja ya jukumu letu kama chama kuhakikisha tunakuza mchezo wa kuogelea.
Nini ambacho wanatakiwa kukifanya wachezaji na watu wengine ambao pengine watapenda kushiriki mashindano ya mito na bahari?
Kutakuwa na camp, tutatangaza, kutakuwa na training camp ambao watakuja, watapewa ABC. Manake kuogelea kwenye bahari kuna tofauti. Wapo wale ambao watu najua wanajua kuogelea kwenye bahari na mito, lakini kuogelea kwenye mashindano kuna namna lazima uelekezwe jinsi ya kuogelea. Sio ile kuogelea unatoka point A unanyosha kwenda point B, lakini kuogelea kwenye bahari kwa mashindano unakuwa unazunguka. Kwa hiyo tutatangaza kwenye vyanzo vyetu vya habari kwa ajili ili watu wengi waweze kuparticipate.